Bana, mambo vipi?
Safi ndugu yangu.
Tunazungumza na nani huyo kwa faida ya mtazamaji?
Kwa faida mtazamaji, mimi naitwa Rashid Ramadhani Rashid Abdalla Nyegongo. Kwa majina matatu ya kiprotokoli niite Rashid Ramadhani Nyegongo. Kwa jina la tani ama nickname niite Baba Jeba ama Jeba. Usiache kumalizia Yanga kwa sababu ndio timu pendwa nayoipenda na nimeamua ni title na kuitangaza kwa namna hiyo. Na vile vile nayo nitangaze kwa sababu kama natumia neno la Yanga ina maana watu ili wanipate mimi lazima watumie neno la Yanga, waseme Yanga, kuna mshabiki fulani anaitwa Jeba wa Yanga. Kwa hiyo na mimi title yangu inakuwa.
Bana, baada ya zile 5-5 hii leo mbele ya Namungo, unatazamaje mchezo?
Mimi natamani mchezo wa leo kwa mtazamo wangu mimi tuwafunge zaidi ya 5 ili kuonyesha kwamba tuna uwezo mkubwa sana, lakini ikishindikana tubakie na 5, na kama kutakuwa na ukinzani na upinzani sio mbaya, hata kama tutakuwa chini hapo. Mimi nataka kwamba leo kwanza pointi 3 ndio za msingi kwangu mimi, kwa sababu naanza kukusanya hivi kutia kwenye kapo langu la mapointi. Masuala ya kugombea magoli bana, mimi hata kama ndio nafunga goli 5-5, lakini bado sina mtazamo wa kusema kwamba lazima timu kila nitakayocheza nao nifunge 5. Hii itakuwa haina tofauti na watu wanaosema kupanga matokeo. Mimi sipangi matokeo, na timu ya Yanga hii kuwafunga 5 na wafunga 5 watu mbalimbali. Haipangi matokeo, hao watu wanaingia tu kwenye mfumo wanafungwa hivyo. Na hata hii ya leo kiingia kwenye mfumo inaweza kufungwa zaidi ya 5 ama 5 au chini ya 5. Naomba niongeze neno chini ya 5 nikiwekea akiba kwamba watu wasifikiri sisi tunapanga matokeo. Sisi hatupangi matokeo, mpira unakuwa pale uwanjani. Nasisitiza hapa, hebu mulika hapa mwanahabari wangu. Samahani, mulika hapa kidogo. Nasisitiza hapa ni kwamba nimeandika Gamondi namba 2. Gamondi namba 1 inamaanisha ndio kocha wetu mkuu aliyekuwa madarakani na anafanya kazi nzuri tu. Hii namba 2 nimejipa mimi hapa napokuwa uwanjani na mimi na fujo zangu. Pangia nani kupanga magoli. Mfano ingekuwa tuna tabia ya kupanga magoli, wale tunaenda kukutana nao El Merreikh kule Rwanda, hawana hivi tuatie 5. Lakini pia nasema Gamondi namba 2 ya kuwepo, inawezekana angekuwepo naye ule mzigo wa 5 tuko hapa. Kwa kusema hayo basi niseme leo Namungo tunaomba mje katika performance yenu, chezeni kwa hali na mali kwa kadiri mwezavyo ili muiaibishe Yanga. Lakini tunawaambia kila anayetupania vibaya sisi ndio tunaonyesha kiwango chetu kikubwa sana. Tunaonyesha kwamba sisi ndio tunafundisha soka katika taifa hili la Tanzania, kwamba sisi ndio walimu wakubwa wa soka. Sisi hatufundishi mbinu na hila na maujanja ujanja, sisi tunafundisha soka. Angalia mpira unaocheza Yanga, hawana tofauti na timu zinazocheza mpira Ulaya. Wewe angalia tu namna wanapopossess, wanapoposition chini kuanzia kwa Diarra mpaka mbele kabisa kwa nani, kwa Musonda wetu kule. Na wengine wanaopangwa ile safu ya forward line. Utaona mambo makubwa wanayofanya sio ya kubahatisha. Yaani wanacheza kabisa kama vile wanakaa darasani. Mpira wa Kiulaya, mpira wa kukaa darasani. Watu wanakaa darasani, wanajifunza, wanasoma. Sawa, alafu wanakwenda kwenye pitch wanafanya. Sasa Yanga inacheza mpira huu aliyakuwa haikai darasani. Hebu jiulize hawa magenius walivyokuwa wa ajabu sana Yanga African Sports Club. Baada ya kusema hayo basi, niseme leo ni siku ya furaha kama siku zingine, kwa sababu tunapata mechi hapa katikati. Mtu mmoja alikuwa anafikiri kwamba alikuwa anaongelesha kwa ufahamu wake tu kwamba ina maana kweli itakuwa tucheze mechi yote hapa katikati mpaka tuje tukutane wale Al Merrikh tena mechi ya marudiano hapa Tanzania katika kiwanja hiki cha Chamazi. Mimi kama subiri kwanza tuangalie itakuwaje. Kumbe ratiba nasoma vizuri tu. Hawa wameingia wenyewe kwenye mtego.
Bwana, kuna namba 6 hapo kwenye shavu, ina maana gani?
Hii namba 6 inamwakilisha mchezaji wetu pendwa Skudu. Labda tu niseme wachezaji wote wa Yanga tunawapenda na kazi yao tunaiona. Ila tukiamua kuheshimu mmoja mmoja lazima tumheshimu kwa nafasi yake. Wenyewe mnakumbuka muda si mrefu uliopita tumesherehekea siku ya mchezaji wetu naye mwenye uwezo Max Nzengeli. Tukalazimika watu kuchomekea kwa furaha, sio kuchomekea kama amri ya kijeshi au amri ya walimu shuleni kule kwamba usipofanya hivyo unachapwa. Tumechomekea kwa furaha tukimwenzi mchezaji wetu, kumuonyesha kwamba tunathamini mchango wako. Hii ni nini tafsiri yake? Tafsiri yake ni kwamba wachezaji wote wa Yanga tunawapenda kwa nafasi zao.
Na unapoona mtu ameandika labda nani Pacome, usifikiri anampenda Pacome tu pekee. Anapenda ile combination ya wachezaji wote wa Yanga Afrika. Sema yeye yule Pacome yani amemfanya kama title of the group. Sawa? Yani amemfanya kama title. Sasa mimi leo nimemfanya title yangu nani? Skudu. Lakini sasa usisahau kuna top hapa, Gamondi. Na Gamondi hapa nikajiingiza na mwenyewe hapa kulingana na zile jitihada anazozifanya nikiwa uwanjani. Kwa niseme kwamba furaha itapatikana kwa wachezaji wote wakicheza kwa ushirikiano ambao huo unaitwa combination, yani ule umoja wao wakicheza pale. Unajua kuna baadhi ya timu hazina umoja, na sio tu hazina umoja timu kama timu, mpaka uongozi wao sidhani kama una umoja. Utakuta wanalaumiana tu kila siku, oh mara oh kipa gani, mara oh sijui kocha gani, hawana umoja. Sisi ushaona tunalaumu wachezaji wetu, ushatukuta tunalaumu kocha wetu. Sisi tunasifia tu Gamondi, tunasifia Max Nzengeli, tunasifia Pacome, tunasifia yao yao, tunasifia wachezaji wetu. Hii ni hali ya motisha kwa wachezaji wetu. Nyie endeleeni kuwalaumu na kuwasema wachezaji wenu.
Sawa sawa. Tukielekea kwenye mchezo wa leo pale katikati pale unatamani nani nani watembee?
Mimi niseme katikati yoyote atakayepangwa leo, mimi naamini atanipa anachotaka. Kwa nini? Kwa sababu Yanga kama Yanga hakuna mchezaji atakayepangwa kwa makosa. Kwa mada, yani wewe tumesikia tu mchezaji kapangwa, kwa mada unaanza kusikitika, da angepangwa fulani ilikuwa sawa. Wewe unaona tu mambo ni mazuri tu yoyote, kwa sababu wote washaingia kwenye mfumo.
Kwa hiyo yoyote atakayekaa sawa.
Yaani kila mchezaji atakayepangwa, kwanza kama akiwa beki anasema sitaki anipite mtu, sitaki leo apite mtu. Kwani anipite aje asababishe maafa kwa mimi nionekane sio beki? Atanifanya mimi nikose namba mimi mechi inayofuata. Akiwa midfielder anasema siwezi kupoteza mpira ovyo, mimi lazima mpira yangu nikitoa pasi zangu ziwafikie wale ngao wangu. Kama sikufanya hivyo kesho kwa sipangwe mimi. Ukija kwenye forward lines anasema mimi nataka nifunge bwana. Kama sikufunga naweza mechi ijayo nisipangwe. Kwa hiyo ile kucheza kwa tahadhari ndiko kunatupa sisi varuu sana wachezaji wa timu ya Yanga. Kusema timu ya Yanga ni jumla mpaka mashabiki wake. Na inawapa appetite, kama ingelikuwa ni chakula tunasema inawapa shauku ya hamu ile mate mpaka natoka. Yani wachezaji wa Yanga African Sports Club. Yani kama wameona kile kitu wanachokipendelea katika vyakula vyao.
Kwa hiyo yoyote atakayekaa mambo fresh.
Mimi sina shaka.
Tukiachana na mechi hii ya leo, unaitazamaje Yanga kimataifa? Bado pale pale kwenye makundi au unaona kabisa ubingwa ule?
Mimi nasema hivi, Yanga tuna kawaida moja. Kimataifa sisi tulitisha hata msimu uliopita. Sisi tumefika finali kombe la shirikisho. Sisi tuko vizuri, hatuna shaka. Sisi tulijichanganya kidogo sana, sio kama tulitolewa kwenye ile klabu bingwa kwamba tulikuwa hatuna uwezo. Ni mashairi tu kidogo, mashairi tu. Tena mimi niliwalaumu sana walinzi wa siku ile, walinyima nafasi mimi Gamondi namba 2. Kipindi hicho mimi najiita nabi, mimi naitwa profesa kule kwetu, nilikuwa na nabi namba 2, labda ningekuwa natumia neno nabi namba 2. Sasa hivi nimeamua kujifungua sasa, kwa ni kuonyesha wazi kama vile wanasema funguka, funguka, basi nimeamua kufunguka kwa mimi nabi namba 2, nani Gamondi namba 2. Ingelikuwa nimefunguka toka kile, ilikuwa naandika tu nabi namba 2. Okay, kwa nini nazungumzia hivi vitu? Ni kwamba kitu ambacho nachohitaji mimi, timu yetu ifanye vizuri kwa kuzingatia maelekezo ya walimu, lakini pia sisidharau michango ya mashabiki zao. Kuna baadhi ya mashabiki wana vipaji, waelewe kwamba vile vipaji havimwagiki hivi hivi, vimeamua kumwagwa kwenye timu ya Yanga African Sports Club, na ndio maana inang'aa kama hivyo unavyoiona.
Au vipi? Kwa kumalizia, kosi lako leo kama ungepata nafasi ya kupanga ungetamani likaaje leo?
Kosi leo sipange, kama nilivyokuambia kwamba yeyote atakayepangwa mimi namwamini. Unaona?
Bwana, kila laheri.
Sasa hofu yangu nini? Naweza nikasema ni mpange fulani, kumbe aliyepangwa leo ni fulani. Kwa hiyo afu bahati mbaya sasa simu yake kupu ikaingizwa hii video. Sema wewe atawe kupenda mimi nipangwe leo? Hapana, mimi napenda wote wapangwe kwa sababu wote ninawaamini wana uwezo unaofanana kwa kuniletea matumaini ya ushindi katika timu yangu ya Yanga African Sports Club.
Bwana, shukrani sana na kila laheri.
Asante sana.